Kwa mara nyingine tena, The Same Qualities Foundation kwa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.
Za asubuhi mtazamaji, na kusalimu popote pale ulipo, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo tarehe 22 2025 Aprili. Jamani, mimi natumaini kabisa Wakristo weekend yenu ilienda salama kabisa, kwa sababu ilikuwa ni kumbukumbukizi ya kufufuka kwake Yesu Kristo ambayo tunaita sisi ni Pasaka. Wakristo walifurahi, walienjoy sikukuu hiyo, lakini pia wale ndugu zetu pia weekend yao natumaini ilienda salama kabisa. Karibu katika magazeti ya asubuhi ya leo, uko nami Pendo Gota. Endelea kututembelea katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika pale SQF TV, lakini pia YouTube, ukisubscribe pale, kulike pamoja na kucomment. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa habari kubwa imeandikwa kwa heri Papa Francis, ambapo Rais Samia amlilia viongozi duniani watuma salamu za pole. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 3. Kiongozi wa dhehebu ya Katoliki ambao amefariki siku ya jana akiwa na miaka 88 kutokea kule Vietnam. Yanga hii haikamatiki. Habari hii unapata katika ukurasa namba 24 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Zanzibar Leo hapa imeandika Rais Samia, viongozi duniani wamlilia Papa Francis. Lakini habari nyingine tunaona Kizimkazi Muyuni wamshukuru Daktari Mwinyi ujenzi wa barabara. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Mmoja afariki kwa kuiba waya wa umeme. Habari hii unapata katika ukurasa namba 8. Habari nyingine hapa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, anasema mahakama ya mwachia aliyefungwa miaka 30. Habari hii unapata katika ukurasa namba 19. Lakini kazi na utu, tunasonga mbele kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini pia kwa heri Papa Francis, habari hii unaipata katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Rais Samia atuma salamu za rambirambi, marais mbalimbali wamtaja ni kiongozi aliyeacha alama ya upendo duniani, lakini anasema alikuwa mwalimu na kiongozi aliyehimiza ustawi na maendeleo ya watu, kudumisha amani. Lakini pia tunaona Daktari Nchimbi awasi wanasiasa kuomba radhi wanapokosea. Habari hii unapata katika gazeti hili la Ukweli Daima. Lakini Malekela aitabiria CCM ushindi wa kishindo. Haya, habari hii unapata katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Ukweli la Uhuru kweli daima. Gazeti la Majira anasema kifo cha Papa Francis chaliza dunia. Hapa Samia amesema ameishi maisha kama mwalimu na kiongozi aliyefundisha na kuhimiza ustawi na maendeleo ya watu pamoja na kudumisha amani. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini Rais Daktari Samia aipeleka Tanzania nafasi ya pili vita dhidi ya rushwa. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Madaktari bingwa Tanzania watibu maelfu Komoro. Habari hii unapata katika ukurasa namba 9. Nchimbi anayeomba msamaha asionekane ni mdhaifu. Habari hii unapata katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Majira. Gazeti la Mwananchi hapa nasema CAG abaini hatari udhaifu dawa za asili, atoa angalizo. Habari hii unapata katika ukurasa namba 6. Kauli za viongozi wa dini ni kauli za umma. Habari hii pia unapata katika ukurasa namba 4. Papa Francis mwisho wa enzi, afariki dunia siku moja baada ya Pasaka. Rais Samia, viongozi duniani waombeleza kumkumbuka kwa msimamo wake. Makardinali 7 watajwa kuvaa viatu vyake, hivi ndivyo atakavyozikwa. Wanaotajwa kumrithi. Hapa zimeonyeshwa picha za viongozi mbalimbali. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 3, lakini utaratibu wa kufuata wa Katoliki baada ya kifo chake. Habari hii unaipata katika gazeti hilo la Mwananchi. Lakini kiingia gazeti la Uelekeo anasema Samia amlilia Papa Francis, madaktari bingwa Tanzania watibu maelfu Komoro. Habari nyingine ya Raia Mzalendo anasema kambi ya madaktari bingwa Komoro yaibua fursa kem kem. Habari hii unapata katika gazeti hili la Raia Mzalendo. Dunia yaomboleza kifo cha Papa Francis. Mtazamo mpya anasema ubunge 2025 moto utawaka Singida. Habari hii unapata katika ukurasa namba 2. Elibariki Kingu, Mwigulu Nchemba njia nyeupe, Lazaro Nyalandu amkaba ko Ramadhani Hing'ondu, lakini Nusra Hanje, Jessica Kishoa wajitosa kuipima ubavu. Habari hiyo unapata katika ukurasa namba 2 ambao ubunge 2025 ni moto kutawaka Singida. Wanasema kabisa ubunge 2025 moto utawaka Singida, ambapo majina hao nimekusomea ndo wanachuana. Lakini dunia yamlilia Papa Francis, habari hiyo unapata katika ukurasa namba 5. Lakini tukiangalia Askofu Dr. Shoa, maoni ya wananchi yazingatiwa uchaguzi mkuu 2025 katika gazeti hilo la Uelekeo. Nikwambie mtazamaji, katika magazeti siku ya leo mengi sana ameandika kifo cha Papa Francis ambaye ni kiongozi kutokea katika dhehebu ya Catholic ambaye amezaliwa mwaka 1936, amefariki mwaka huu 2025 akiwa na miaka 88. Viongozi wengi sana wametoa pole na salamu za rambirambi. Pia nitoe pole sana kwa familia yake, lakini pia na wale wote ambao wamemzunguka na viongozi na katika dhehebu hilo la Katoliki. Sina la ziada katika magazeti ya asubuhi ya leo, ni machache kati ya mengi ambayo nimekusomea. Hakikisha unaenda kununua nakala yako kisha ukapitia kile ambacho kimeandikwa asubuhi ya leo. Endelea kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Zandua X, ukiandika pale SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nizidi kukusisitiza tarehe 12 Mei mpaka tarehe 16 Mei kambi yetu ya matibabu inatoka katika hospitali ya Malolo pale Tabora. Ukisikia taarifa hii mjuze na mwingine, ni upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani kutazama magazeti ya asubuhi ya leo, na mimi nikwambia sina la ziada. Tukutane jioni katika taarifa ya habari. Bye kwa sasa.
Kwa mara nyingine tena, The Same Qualities Foundation kwa ushirikiano na hospitali ya Malolo Tabora wanakuletea upasuaji wa midomo wazi utakaofanyika bure kabisa. Ni kuanzia tarehe 12 hadi 16 Mei katika hospitali ya Malolo Tabora. Watoto wanaombwa kufikisha hospitalini hapo siku moja kabla ya kuanza kwa zoezi la upasuaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu nambari 0753 108 944 au 0738 229 449 na 0717 531 312. The Same Qualities Foundation, hatua moja, tabasamu moja.